Assalamu alaikum warahmatullahi taala barakatu. Karibu sana katika zile taarifa zetu mbalimbali za kimichezo pamoja na burudani, nikiendelea kukufahamisha yale yote ambayo yamejiri na yale ambayo yanatarajia kujiri katika hususan gurudumu la kimichezo. Kubwa zaidi ni kuhusiana na kile ambacho kimemkuta BM3 mara baada ya kukosa nidhamu ndani ya klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba na kusimamishwa rasmi kutokucheza michezo mitatu hivi leo. Palikuwa na maneno mengi hivi karibuni, lakini yote kwa yote imekuwa ni sehemu mojawapo ya kumfunza na kuweza kumfundisha zaidi Bernard Morrison namna ya kuishi na watu, lakini namna ya kuishi na viongozi na kuonesha nidhamu iliyo bora zaidi. Mara baada ya kuwa na maneno ya hapa na pale, ofisa habari wa Simba Ahmed Ali aliweza kusema Morrison anapaswa kuomba msamaha, ambapo imekuwa ni sehemu mojawapo ya kuweza kumtakia Morrison mema ndani ya klabu ya Wekundu Msimbazi Simba. Sasa imeelezwa kuwa star wa Simba Bernard Morrison ametuma ujumbe kwenye kundi la WhatsApp la wachezaji wa timu hiyo na kuforward vile vile kwa viongozi akiomba radhi kwa kilichotokea alichokifanya. Naomba radhi kwa wachezaji, kocha, meneja, kapteni na wachezaji wazoefu na kila mmoja aliyepo humo. Naomba radhi sana kwa yale yote yanayoendelea na yaliyojitokeza, kwani naamini nimefanya jambo la kutoa heshimu kila mmoja wenu. Najua nimekosea klabu na sikulenga kufanya hivyo, lakini kwa jambo lililotokea haina maana kwangu kujielezea binafsi. Naomba msamaha kutoka kwenu wote. Naomba msamaha kwenu John Raphael Bocco, Aishi Salum Manula, Erasto Nyoni, Pasco Wawa, Joash Onyango, Clatous Chota Chama. Siwezi kuwataja wote hapa, ila naomba kwenu wote mnisaidie kuomba radhi kwa kocha na bodi ya wakurugenzi. Nina imani baada ya hapo na kwenda kufanya vitu vilivyokuwa bora na tamani amani iwepo pamoja na upendo kwa mara nyingine tena. Naomba mnisamehe jamani, nimekosa. Alikuwa ni maneno ya BM3 mara baada ya kuweza kuomba radhi kwa kile ambacho ameweza kukifanya na kutaja baadhi ya wachezaji, ikiwa ni miongoni mwa kuomba kile na kukiri kile ambacho ameweza kukifanya na kukiri kwamba amekosea na amejifunza na ana mengi ya kuyafanya tofauti na hicho ambacho kimeweza kutokea. Hii ni mara baada ya kuwa na kauli tofauti tofauti kama ambavyo nimekujuza hapo awali kwamba anapaswa kuomba radhi kwa wachezaji wenzake, viongozi pamoja na kocha ambaye ni sehemu ya klabu hiyo. Endelea kututazama na kutufuatilia kwa ajili ya kuzipokea taarifa mbalimbali za kimichezo pamoja na burudani. Hakikisha umekwisha kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili kuzipata taarifa kwa uharaka zaidi.